Subscribe, comment and share Kalamu TV Online.
Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu unayenitazama mahali popote ulipo, bado tunaendelea na somo letu linalohusu nguvu ya imani, na leo tutazungumzia nguvu ya imani iliyoambatana na matendo. Na mara nyingi watu wengi wanashindwa kujitambua kwamba huwa imani inaambatana na matendo. Yakobo ile sura ya 2 mstari wa 14 inasema, yafaa nini kuwa na imani isiyokuwa na matendo? Maana yake unapoamini jambo lazima uwe na matendo yake. Mara nyingi watu wengi wanashindwa kuwa na uhakika na mafanikio yao, ustawi wao, elimu zao, mahusiano yao, kwa sababu ya kutokuwa na imani iliyoambatana na matendo. Watu wengi sana wamekuwa wakizimiwa ndoto zao au wakizimiwa kitu kinachoitwa future zao kwa sababu ya kutokuamini na ile imani kuambatana na matendo. Ndio maana Biblia inasema kwenye Yakobo ile sura ya 2 mstari ule wa 17 ya kwamba imani iambatane na matendo. Lakini pia Yakobo ile sura ya 2 mstari wa 26 inasema hivi, mwili bila roho imekufa, vivyo hivyo na imani bila matendo imekufa. Nikiamua sasa nataka kuanza biashara, basi ile imani yangu ndio itakayenipa mafanikio ya kufanya kitendo cha imani na kuanza biashara. Na ile biashara inapoanza huwa Mungu ndo anayeikuza. Basi nikwambie mtu wa Mungu unayenitazama ya kwamba unapoanzisha jambo lako, ukajenga imani yako au ukatengeneza imani yako ndani ya Kristo na kufanya maombi huku ukimwamini Mungu ya kwamba atatenda, basi moja kwa moja wewe ni wa kufanikiwa, wewe ni wa kustawi, wewe ni wa kupelekwa viwango vya juu, wewe ni wa kutofautishwa na watu wengine. Kwa nini? Kwa sababu nyota yako inaambatana na imani yako, imani yako inaambatana na matendo, matendo yako yanaambatana na mafanikio yako. Kwa hiyo ninavyosema maneno ya watu yasizimishe ndoto zako, yasizimishe maono yako, yasizimishe mafunuo yako. Yamkini unanitazama sahi, kuna wakati umekata tamaa na magonjwa, umekata tamaa na biashara yako, umekata tamaa na mahusiano yako, umekata tamaa pia na kupata watoto. Lakini wacha nikuambie, wakati wa Bwana ukifika, wa kwanza anakuwa wa mwisho na wa mwisho anakuwa wa kwanza, na ile imani inajengeka utukufu hadi utukufu, utukufu hadi utukufu. Unajikuta kama wewe ni mtumishi wa Mungu, unajikuta maisha yako yanazidi kupanda viwango vya juu kwa sababu umejenga imani yako kwamba nikiamua jambo nalo litathibitika kwangu. Na mimi nakuambia, ukiwa na imani kama punje ya haradali, unaweza kuambia mlima huu ng'oka, nao ukatii, nao ukaangukia baharini. Wacha nikuambie mtu wa Mungu, imani ni kuwa na uhakika, na uhakika wako uambatane na matendo, na matendo yako yalete matunda mema kwenye ndoa, kwenye biashara, kwenye elimu, kwenye afya, hata na kwenye kufuga na ukulima. Mungu atafanya jambo jipya na wewe utaishi ukimshuhudia Mungu matendo makuu ambayo amekutendea. Usiogope wala usisikilize sikilize maneno ya watu. Wewe songa mbele na imani yako. Ninataka kujenga, jenga. Nataka kununua gari, nunua. Nataka kulima, lima. Kwa kuwa imani inaumbika katika ulimwengu wa roho, ndivyo ije kuonekana katika ulimwengu wa damu na nyama. Tutaendelea na somo letu, endelea kunifuatilia mtu wa Mungu, na Mungu atakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua kulingana na imani yako iliyojawa na matendo. Asante sana, naomba nikuombee basi kwa muda huu unayenitazama, ili Mungu akuinue, ili Mungu akupandishe viwango, basi lazima uombe sana, lazima usome neno sana, lazima umtafakari Kristo sana, utauona ukuu wa Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba Mungu, imani hii ya mtu anayenitazama Izidi kukua utukufu hadi utukufu Bwana, ili Mungu apate kukushuhudia wewe, ili Mungu apate kuona matunda yake ambayo Bwana umemwandalia akiwa katika dunia hii. Maana Mungu wangu na Baba yangu, hakuna mwanadamu yoyote alikuja hapa duniani ili ateseke na magonjwa, ili ateseke na umaskini, ili ateseke na roho ya kukataliwa, ili ateswe na nguvu za giza. Hapana, Mungu, umekuja kwa ajili kila mtu afikirie utukufu wako ambao umemwandalia. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba imani yake isitindike, ninaomba imani yake ijengwe ndani yako e Bwana, ili akaone utukufu wako, na yeye atakushuhudia siku moja. Amen. Asante sana. Tutaendelea na somo letu tena wakati unaofuata. Mungu akubariki na Mungu akutunze, nikutakie wakati mwema. Asante.
Subscribe, comment and share Kalamu TV Online.